Afu huyu kijana alitoka hapa, mmemwona huyu? Kuweni makini naye, si wa mchezo. Ndiye aliyemuua kaka yangu. Sasa sitaki mchezo kwa hili. Hatua baada hatua, kuwa naye makini, uhakikishe humwachi. Unanielewa?
Sasa kama huyu kijana ndiye aliyehusika na kifo cha ndugu yake na bosi, na ikiwa mkubwa alishawahi kutuambia kwamba na yeye huyo ndugu yake alikuwa na uwezo kama wa kwake, huyu kijana atakuwa ni nani? Sasa Champa ukasema hivi, tunatakiwa tutulize vichwa sasa.
Nyegere, Nyegere, usiwe na hofu kwenye hilo. Mweupe sana yule, akileta anayoyaleta basi jua kishoka cha kichogo kinamuhusu.
Sasa network bize vipi wakati simu yangu ina bando? Watu wa network na nyinyi simu kae hewani huko, mimi nipigie simu ndugu zangu. Huku misisha kwa sipaelewi huku, huku nitakuja kufa jamani. Nataka nipige polisi sasa hivi, polisi bora waje tu hapo. Lakini changamoto hii. Unanitisha bana, mimi natafuta network babu.
Nini wewe? Wewe mbona unavyogutulia kama kipele? Yaani unajua mimi nikikuangalia akili zako hivi, yaani zipo walu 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 walu. Ha? Humu hapa kuna mtandao? Hakuna mtandao. Piga paka ugalegale, upati chochote. Unajua wewe umekuja katika mji wa watu. Uliza uliowakuta wenyeji tukusaidie. Sawa? Unajua mimi rafiki yangu sana wewe. Labda nikwambie sasa. Ungeniambia ningekupeleka hapo nyuma hapo. Ha? Ndo kuna maduka. Hapo ndo wanahudumia wafu hapo, ukitaka ludo, ukitaka kubeti, umeona bwana, ukitaka kucheza nani lile nini la kubonyeza bonyeza lile natoa toa vichenji chenji lile. Kwa hiyo vyote unavipata hapo. Sasa wewe unajifanya mjanja, unahangaika hangaika peke yako ati niache nitafuta mtandao. Mtafuta mtandao unaupatia wapi? Hapo ndo kila kitu, hapo ndo center. Watu wacheza cheza karata hapo, ukitaka pipi bigiji jojo, umeona bwana unapata hapo. Sasa unang'ang'ana hapo unapata mtandao hapo.
Samahani kwanza kijicho. Unaniambia hapo kuna maduka wanauza wafu.
Ndio.
Yaani wafu ndo wao wanahudumia watu yani.
Ndio.
Alafu wanauza pipi jojo, wanauza sijui biskuti, kuna ludo ile eneo. Dubu ilipo dubu, yani dubu ilipo. Haya, sawa. Lakini hakuna haja hata kama ile dubu ilipo, achana nao. Mimi huko siwezi kwenda. Kwanza mimi naishi na nyinyi hapa. Au kukaa na wewe kama hivi ninavyokaa na wewe kwa sababu hujaveshwa sanda kaka. Lakini kama ungefungwa mfungo wa pipi hapa juu, haki ya Mungu ningekuogopa. Lakini la pili, kwa sababu unaongea vizuri tu, alafu na yule uliokuwa naye karibu ni mtu ambaye najuana naye huko kijijini kwetu. Sasa cha ajabu unanishauri upuuzi, unaonekana moja kwa moja kama umelizika na maisha haya. Yaani umelizika kucheza cheza na wafu eh. Oya, badilika mwanangu. Maisha haya hayampendezi mtu. Oho, shauri yako.
Kalaga bao na ubozi wako. Kaa hivyo hivyo, jifanye mjanja, utajua paka siku ya mwisho utakaa hapa paka utafukiwa chini.
Yaani kalizika jamaa yetu. Kuna rudo, si kuna dubwi, anajiachia. Utamani kwenda sokoni wewe, jaribu mpakani sokoni ukale mbalata, utamani kula mbalata, utamani kula ndobe. Wenga mwe. Aje? Huyu akili yake ishatibuliwa umakolongwa mwe. Oya Chongo, sikia. Nipeleke uko wapi? Steno. Steno. Oya.
Wewe vipi babu? Mbona tunamshana usiku usiku hivi?
Unakwama vipi mzee wangu? Sikia hizo sauti.
Kwa nini chumba chetu cha maiti muingize watu? Na unajua tumekupa kwa sababu ya kuhifadhi maiti zetu. Sasa hapa hakuna kumruhusu yoyote, ni kuwaua. Wawe miongoni Mwa watu ambao tunaenda kuwatoa kafara. Mimi naondoka, asubuhi nitakuja.
Umezisikia hizo sauti? Wakati mimi natoka naelekea msalani, niko nje nimeona maiti siku nne. Kawaida maiti lazima zilale, ila zile maiti zimesimama wima dedede. Mjomba.
Kwa hiyo tunafanyaje mzee wangu?
Bado subiri hapa kuche, pakikucha kiatu kinalia msakanuni.
Sawa, sawa. Tuondoke asubuhi sana.
Nisikilizeni, mimi na imani hapa wote tuliokuwepo tunatamani kutoka katika hiki kifungo. Lakini pia njia ya kutoka hapa mimi ninayo.
Mambo.
Mnatakiwa kuniamini. Msinione mimi machachari machachari kama sina akili timamu kichwani. Na akili timamu, najua nini ninachokifanya. Na pia natambua kwamba nimepanda mtumbwi wa kibwengo. Kwa hiyo lazima nijitie uchizi hata hawa wanione mimi kama siko sawa. Lakini nina hofu badala ya kile kikao cha mchana watakuwa wamepewa kodi zangu. Kwa sababu huyu mzee aliyeweka hii geng hapa ni mjomba wangu. Tena hawa walizaliwa mapacha, walikuwa wawili. Kuna mjomba wangu anaitwa Msati cha Mtungi na kuna huyu jina lake silijui, lakini mimi nachojua ni Doto. Huyo mjomba wangu Msati cha Mtungi alikuwa na roho kama ya huyu Doto. Alishawahi kumbambanya rafiki yangu. Badala ya kumbambanya akamleta katika maisha kama haya ambayo nyinyi mnaishi huku. Kwa bahati nzuri mimi nikamsaidia. Niaminini, msio mnawadanganya.
Wewe.
Nilimsaidia mimi. Nilimtoa katika hiyo himaya, lakini pia niliweza kumuua mjomba wangu kwa mikono yangu. Nikajua kwamba matatizo haya yatakuwa yamekwisha kifamilia. Lakini kuna siku mjomba nilikaa naye chini nikamuuliza Doto yako yuko wapi? Akanambia Doto wangu ni hatari kuliko mtu mwingine katika ulimwengu. Sasa cha ajabu tumemzika bwana Msati. Na yeye wakati kabla hajafariki Msati aliniambia kwamba huyo mdogo wake anakaa Zinga. Na ndo sehemu niliyobebwa mimi kwenye gari la wafu mpaka nafika hapa. Sijui kama bado niko Zinga au niko Mpela, niko Rufiji, niko Mtwara, sijijui. Najikuta nipo katika ngome ambayo sielewi elewi. Lakini dawa yake ndogo, wanangu wa faida. Dawa ni kubadilisha tu nguo. Ukibadilisha nguo nje ndani, ndani nje, kila kitu kinakuwa kiko sawa. Sasa nataka niulize kwanza, wewe uko tayari kuondoka na mie?
Mimi kwa binafsi yangu siko tayari. Yaani nimekukataa mita 100. Wewe ndugu yangu, mimi kazi kuna kwambia. Wewe mbona ubadiliki? Haya, wewe ninashauri mimi niondoke huko, kuna maisha gani huko? Mimi hapa baba hapa mimi nishajipata. Haya. Sasa hivi mwenzako sinunui pombe naletewa tuna yule kiwigi. Kipindi tupo huko pombe zenyewe kuninunulia mninunulie. Wanawake mnatafuta mnatongoza wenyewe tu. Lakini huku sina wanawake, lakini wanani bless, wananiletea sabuni. Ni mwendo wa bakari tu. Je, nyie hivyo vitu mlikuwa mnavifanya?
Ama kweli kinibu akijawahi kumwacha mtu salama. Unaongea upuuzi kwa sababu ya pombe hizo. Haya mwenzangu kijicho unasemaje?
Mimi ndio usiniguse. Yaani wewe umenitonosa kidonda. Yaani wewe msakanyoka. Nimekaa kwa makini na nimekusikiliza vizuri tu. Kumbe unaongea ushubwada. Huna jambo. Hivyo umeona wapi? Na inakuingilia vipi akilini? Hizi sanda zina nje ndani hizi? Eh? Hizo ukivaa kama maiti tu. Yaani unaveshwa tu vyovyote unavaa, hii badiliki hizo kama nguo. Wewe mbona utakudanganya wewe? Mbona utakunjaza jua? Ah, mimi sidanganyiki na chips yai bwana. Labda huyo huyo. Na labda nikwambie tu, mimi hapa Nyapala na napata kila ninachokitaka. Niko very well open place.
Inawezekana mawazo yenu na mawazo yangu ni vitu viwili tofauti. Wakati niko hapa Nawaza jinsi gani ya kuweza kuwasaidia na nyinyi muweze kutoka katika hili eneo. Mnaongea upuuzi. Wewe unajipa unyapala. Unyapala umeupata wapi? Acha upumbavu. Kama nyinyi hamtaki kuondoka, msije mkanilaumu baadaye mimi nitakapokuwa niko mbali na himaya hii. Japokuwa babu yangu aliniachaga kofia mie. Hiyo kofia sijui nimeiangusha wapi, maskini ya Mungu. Ingekuwepo hiyo. Ilikuwa mchezo unafanyika hapa haraka haraka na ingekuonyesheni show hapa, hata wenyewe wangenishangaa. Lakini mchezo wa kuvua nguo bado naukumbuka, kubadilisha nguo ndani nje nje ndani naukumbuka. Kwa hiyo kama nyinyi hamuhitaji, basi mimi niseme kwa elini ya kuonana, tutaonana baadaye, lakini ni washauri kama nilichokizungumza mimi hapa mnaona upuuzi, mtaniona mimi mwenzenu JJ. Tutakutana ahera miaka hiyo, endapo mimi nitakapokufa na nyinyi mtakapokufa, lakini siwezi nikakaa katika kijiji cha wafu hali ya kuwa napumua. Let's go.
Yaani huyu anauponza huyu hivi hivi anajiona. Sasa bwana Zakayo,
We koma. We mwenye uchogo kama maiki ya kutangazia matangazo ya mwenyekiti, kesho kuna mkutano. Nikome, jinero silitaki. Umesikia Seche Mauzo? Usinichanganye kabisa. Na labda nikwambie tu, usikae na mawazo ha? Kama ya mwenzio yule mjinga mjinga, hapa hawezi kung'oka. Umeona mtu alokaa nje huyo, roho yake kama watu 100, yaani akiwa mmoja kama 100. Hapa kuna ulinzi wa kutosha. Janale.
nalijua hilo.
Kisante, umefikia wapi? Maana naona sielewi kabisa. Umempata?
Hapana. Yaani mpaka muda huu bila bila. Mbwa kala mbwa. Nimempigia simu yake, simu yake patikani. Ah, ndugu yangu. Karibu sana.
Asante sana.
Kisante, naomba tuongee.
Sawa. Bwana Pepe, Pepe, karibu nakuja. Nakuja.
Mbona kaniangalia? Alafu kama kanipandisha, kanishusha au nanuka?
We, Kisante, usitake kuniambia yule mwanaume niliyemuona eti ndo mchumba mwenyewe. Kwanza mimi sipendi mwanaume ambaye hana ndevu. Kwanza hatuendani kabisa. Ah, hapana kwa kweli.
Ah, doze doze. Usiwe na haraka. Shida yako wewe una haraka sana. Yaani utafikiri unaogea choo cha makuti ambacho mlango wake pazia. Upepo ukipita pap. Mambo yote mama no. Shida yako ndio hiyo tu. Yule sio alokuja, yule ni mdogo wake. Na amekuja hapa kwa ajili ya kumtafuta kaka yake. Baada ya kumpigia simu akawa hampati kwenye simu. Hata mimi nimpigia simu kasi kumpata kwenye simu. Kwa hiyo amekuja hapa lengo kumtafuta kaka yake kujua yuko wapi. Hilo ndio lengo lake kuu. Lakini sio huyo ambaye atakuwa wewe. Kwa shida yako nini? Una sasa gani? Tulia bwana.
Hapo sawa. Lakini ingekuwa yeye ningekutia aibu hadharani, yani ningemkataa. Kijiji kizima kingekuangalia vibaya wewe. Hapo sawa, haya twende.
Sasa huyu bwana unamuona hapa anaitwa Subira. Kaka yako ndio chombo chake hichi. Oh. Subira huyu anaitwa Pepe Linyo, ndo mdogo wa
Karibu sana.
Asante sana. Na nimefurahi sana kukufahamu Subira. Na hata muonekano wako ni mzuri sana. Nadhani hata kaka pia atafurahi akikuona.
Oya, nisikilize familia yangu. Nadhani huu ni wakati sahihi sana wa sisi kuondoka hapa.
Mimi sijakupinga. Yaani hicho ulichokiongea ni pekete pia. Mimi nafikiri tuondoke tu. Ila huyu dada yuko wapi?
Mimi mwenyewe sielewi. Na tutumie muda huu kama fursa wa sisi kutoa miguu yetu hapa na kuondoka. Mzee, tuking'ang'ania hapa tutakufa.
Mimi nafikiri tuondoke tu kwa sababu hata mimi usiku wa jana Sijalala kabisa, naona ni mazonge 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 mpaka panakucha. Lakini si unajua mwanangu, mimi sina dundo. Unajua kabisa kwamba kuna wakati ukitembea pekupeku inaweza kaleta madhara, sio kupata mimba tu. Achana hizo mambo.
Mimi naelewa kama yeye mjela jela. Nitakuzingatia labda, subiria.
Nipo kama sipo, ila nipo na hivyo ndo nilivyo.
Basi acha mimi nikuache. Kitakachoendelea chochote uniambie. Nadhani ushapata mgeni, mtashirikiana vizuri kumtafuta.
Sawa, wewe wala usijali. Kwa kuwa ashafika hapa mdogo wake, tutajua tunaanzia wapi, tunamalizia wapi. Kwa sababu mara mwisho amenipigia simu akaniambia kwamba yuko Zinga. Kwa hiyo kikubwa sasa nataka tukaanzie pale pale hapo ananiambia kwamba yupo Zinga. Sawa?
Sawa, acha mimi niende basi nikapumzike.
Mimi ndo Engineer Alwatan Kisante. Limeisha hilo bwana, sijui chope cheupe.
Haya bana.
Usijali eh? Haya mama.
Kumekucha. Sasa kumekucha, jogoo analia Dodoma. Kamanda. Kamanda. Yaani hapa uliuchapa usingizi kabisa.
Wajua ni bwana eti Zaka Sele. Basi yule jamaa aweza kuwa ni mkweli. Tulimchukulia kama zipe zipe, kumbe yule bwana akili anazo. Aweza kuwa katoroka eh. Wasemaga nobody can stop reggae, lakini nobody can stop usingizi. Kaya
Kateleza mtu yai.
Hivi mbona mnaongea mvurugano wa maneno? Acheni kufanya mvurugano wa maneno. Hebu ongeeni kitu ambacho kimenyoroka. Mnaongelea kitu gani? Nani katoroka? Nani nini?
Hapa tunamzungumzia si yule kuku mgeni mwenye kamba mguuni. Sisi tulimjua tutamkuta nje hapa kanasa, labda kafungwa, kuna lolote linaendelea. Lakini tumekuta kimya, ina maana yule bwana katoroka na ni mkweli, kaondoka.
Ametoroka?
Sasa hapa hatua ya kwanza ni kufika huko ambapo mara mwisho alinipigia simu. Kunaitwa Zinga. Na si mbali kutoka hapa. Na nauli ya bodaboda ni shilingi 2000 tu. Naamini kabisa hii haiwezi kukushindwa wewe. Kabisa, naamini hilo. Ila ingawa hiyo sehemu yenyewe hiyo hakuna nyumba, yani hakuna watu ambao wanaishi pale. Kuna polipoli fulani hivi.
Porini tena? Isije ukaa porini ameliwa na wanyama wakali. Na ndio maana muda wote tunahangaika kumpigia simu yake na hatumpati. Na nadhani unafahamu ndugu yangu, damu nzito kuliko maji.
Hakuna kabisa. Yaani usijali kuhusu hiyo. Yaani kuhusu wanyama hapa kijijini kwetu, hakuna kabisa wanyama wakali ambao wanaweza kuzuru binadamu. Hakuna. Kwa hiyo kikubwa hapa mimi nachokiona sasa hapa, tumpigie simu bodaboda, hafiki hapa, atupeleke huko sehemu husika.
Basi sawa. Mimi nadhani kama tatizo ni bodaboda, ungeweza kufanya mawasiliano naye aweze kufika hapa ili tuweze kwenda eneo la tukio. Na hiyo pesa kwangu, haina shida.
Haina shida kaka, maisha hiyo. Halo.
Ndio.
Ametoroka.
Kiru. Mjubaruba king'ang'achura. Hivi sasa mlikuwa kuniambia muda wote ese. Yaani mpaka mtu anatoroka kabisa anaondoka ese. Hivi.
Sasa bwana Bob Marley, sisi hapo utatuonea tu. Sisi hatuna tulijualo. Yaani tupo tupo tu tumekaa. Hata ukituomba msamaha hatuna. Sisi.
Ndio, na labda tuniulize swali hapa. Wewe ndio kamanda, unatulinda sisi. Sisi maamuma tu, hatujui chochote. Unasema kwamba katoroka katoroka hivi, hata sisi tutajuaje hapo ambaye wewe umelala hujui mwenye kamanda?
Tulia wewe nyanyami nyanyami jeuga ya mpunda. Haisija msorogeso. Unajua ni kitu gani ambacho kitatokea hapo mbele? Yaani katika mvurugano ambao umeleta leo, umeleta mvurugano mmoja wa hatari. Mngesema mapema.